Unamhitaji sana Roho Mtakatifu. Unahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu. Roho wa Mungu akikaa ndani yako, akifanya ishara na maajabu ndani yako, utapata wepesi wa kuomba, utapata wepesi wa mambo yako. Unajua Roho Mtakatifu ndiye anayetusaidia kuomba. Tena yeye anajua kuomba vizuri isivyoweza kutamkwa kibinadamu. Anajua kubeba mizigo yetu. Mtumie Roho wa Mungu aliye ndani yako. Mpe nafasi atumike ndani yako. Jitahidi kufanya maombi ya utakaso ili Roho Mtakatifu atumike. Watu wengi wanaona nguvu ya Roho Mtakatifu haifanyi kazi ndani yao. Ni kwa sababu hawana muda wa kufanya maombi ya utakaso. Jitahidi kujitakasa. Watakase na watu wa karibu yako. Jitahidi kuombea Mungu awatakase kwa damu ya Yesu. Imeandikwa kwenye kitabu cha Waraka wa kwanza wa Thesalonike sura ya 4 mstari wa 7 na wa 8. Maana Mungu hakutuitia uchafu, bali tuwe katika utakaso. Basi yeye aliyekataa hakatai mwanadamu, bali Mungu. Jitahidi kujiombea utakaso. Waombee utakaso watu wa nyumbani mwako. Waombee utakaso watu wa karibu yako. Unajua Mungu akiwatakasa kwa kweli na kwa damu, kuna ushindi utapatikana. Kuna nguvu za kiroho zitaongezeka. Roho Mtakatifu anapenda kukaa mahali pasafi. Mara nyingi matendo yetu yanazuia madhiriko ya Roho Mtakatifu. Mara nyingi mambo kadha wa kadha ambayo yanazuia usafi ndani yetu ndio yanaozuia nafasi ya Roho Mtakatifu. Katika Biblia Takatifu tambua kwamba Roho Mtakatifu anakaa ndani yako. Wewe ni hekalu. Wewe ni nyumba ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anakaa ndani yako. Roho yuko duniani na yuko ndani yako na anakaa kwenye mwili wako. Unapoomba utakaso, maanake unasafisha nyumba yako. Nyumba yako ikiwa safi, Roho wa Mungu atatembea kila mahali. Nyumba yako ikiwa safi, Roho wa Mungu atazunguka kila mahali. Kuna mahali ambapo natamani Roho Mtakatifu aguse mahali hapo. Roho Mtakatifu aweze kusema na wewe kwenye eneo hilo. Lakini pamenajisiwa, pamechafuliwa. Maombi ya utakaso yanafungua maeneo yote, yanafungua malango yote ya kiroho. Na baada ya kuomba utakaso, utaona Roho wa Mungu akianza kukuhudumia na kusema na maisha yako. Kitabu cha Warumi sura 8 mstari wa 11. Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake akae ndani yenu. Roho wa Mungu anakaa ndani yetu. Roho wa Mungu yuko ndani yetu. Yule Roho aliyemfufua Kristo Yesu, yule Roho aliyefufua anaweza kufufua mambo mapya ndani yako. Unajua ndani yako kuna karama. Karama ya kimungu inafanya usichoke kuomba, usichoke kumtumikia Mungu. Omba Mungu aiamshe karama iliyo ndani yako ifanye kazi. Karama yako ikifanya kazi, kuna mambo yako yatakuwa mepesi sana. Karama yako ikifanya kazi, kuna vitu hautatumia nguvu kuvipata. Unajua kuna mafanikio yetu pia yamefichwa kwenye kile Mungu ameweka ndani yetu. Ukitumika au ukimtumikia Mungu kwenye kile Mungu ameweka ndani yako, utaona Mungu anagusa mambo yako mengine. Mungu anakupa wepesi kwenye vitu vyako vingine. Kuna siri kubwa katika kile Mungu ameweka ndani yako. Kuna siri kubwa katika kile Mungu ameweka ndani yako. Unajua Roho ni yule yule mmoja, lakini kila mmoja amepewa kitu chake. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura 12 mstari wa 12 na kuendelea. Maana kama vile mwili ni mmoja, nao una viungo vingi, ni viungo vyote vya mwili, tena viungo vya mwili ule ule, navyo ni vingi, mwili mmoja. Vivyo hivyo katika Kristo. Kwa maana katika Roho mmoja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja, kwamba tu Wayahudi au kwamba tu Wayunani, ikiwa tu watumwa au ikiwa tu huru, nasi sote tulinyweshwa Roho mmoja. Mstari wa 11. Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja, yeye yule akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye. Kila mmoja una kitu chako cha peke yako, umegawiwa na Mungu kama vile apendavyo. Kuna kitu unacho, kuna karama ya Mungu iko ndani yako. Hiyo karama ikitumika, Roho wa Mungu akitumika ndani yako, utasikia wepesi wa kuomba, utasikia nguvu ya kuomba, utasikia kibali cha Mungu kiko na wewe, utasikia Mungu anakuongoza kufanya hiki na kile, utasikia Mungu anakupa huduma yako. Tumetofautiana, huyu ana huduma hii, huyu ana huduma ile. Mwingine anasikia ndani kumfanyia Mungu kitu fulani, mwingine anasikia ndani kufanya kitu fulani. Ijapokuwa adui naye huwa analeta upinzani na kuzuia kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako kisitendeke, lakini kuna baraka zako nyingi katika kile kitu Mungu ameweka ndani yako.
Kila mmoja ana cha kwake. Mwingine anacho cha namna hii, mwingine cha namna hii. Lakini ndani ya hicho kuna baraka zako. Ndani ya hicho kuna nguvu zako. Ndani ya hicho kuna nguvu ambayo Mungu anaweza kadhihirisha katika maisha yako na ukaona wepesi wa mambo yako mengi. Zaidi ya hayo, unahitaji utakaso. Unahitaji kumtumia Roho Mtakatifu. Roho wa Mungu aliye ndani yako atumike, afanye kazi. Afanye kazi. Biblia inasema kwamba tusimzimishe Roho. Muamshe Roho aliye ndani yako. Amsha nguvu ya kiroho iliyo ndani yako. Amsha wepesi wa maombi ulio ndani yako. Nataka nikuombee. Ninaamini Roho wa Mungu atashuka ndani yako. Ninaamini Roho wa Mungu ataanza kukuhudumia na kukutumia. Unaweza kainua mikono yako juu, alafu kiri maneno haya. Sema, Bwana Yesu, ninaomba utakaso. Nitakase, nioshe, nisafishe, niondolee kila uchafu, niondolee kila giza. Ninaomba rehema zako, ninaomba huruma zako. Namuhitaji Roho Mtakatifu. Nipo tayari kupokea utakaso na kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Nipo tayari kupokea karama yangu itumike na ifanye kazi katika maisha yangu ya kiroho. Ninakataa roho za hofu, roho za vitisho katika jina la Yesu. Ninakubali kumpokea Roho wa Mungu. Ninakubali kupokea utakaso katika jina la Yesu. Ewe shetani, ninakukataa, niachie mwili wangu, ni hekalu la Roho Mtakatifu. Ninakataa kunitumikisha, ninakataa kutumikishwa katika jina la Yesu. Amen. Inua tu mikono yako vizuri hivyo hivyo. Bwana Mungu, nasema asante kwa kibali na neema hii. Roho Mtakatifu, uliye mwalimu mwema, uliye msaidizi wetu, uliye kila kitu katika maisha ya kanisa la leo. Tunajua kwamba kanisa liko chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu. Tuko tayari kupokea badiliko. Tuko tayari kupokea uisho. Uisha nguvu ya mtu huyu. Roho wa Mungu shuka sasa. Roho wa Mungu shuka sasa. Inua mikono yako vizuri. Iko nguvu inaenda kushuka sasa hapo ulipo. Utaenda kupokea Roho wa Mungu. Utaenda kuomba. Utaenda kusikia badiliko la ndani. Utaenda kusikia wepesi na utakaso. Utasikia Roho anakuongoza nini cha kuomba. Utaona wepesi. Utasikia kuomba. Mwingine utaomba kwa ndimi, utaomba kwa lugha mpya. Usijizuie. Ukisikia kinywa chako kinataka kiseme kitu, ukisikia mikono inatetemeka, ukisikia mwili wako unatetemeka, ukisikia unapokea ujazo na badiliko, usijizuie. Roho wa Mungu anaenda kumiminika ndani yako. Hapo hapo ulipo, pokea nguvu ya Roho wa Mungu sasa. Pokea nguvu ya Roho wa Mungu. Pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu kwa jina la Yesu. Endelea kuomba vile Roho anakuongoza. Fungua kinywa chako. Roho wa Mungu anashuka hapo ulipo. Pokea wepesi, pokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Hiyo nguvu inashuka ndani yako. Hiyo nguvu inashuka ndani yako. Nguvu ya maombi iliyoibiwa, wepesi wako, karama yako, hiyo inaanza kufanya kazi. Pokea karama hiyo, pokea nguvu hiyo, pokea uamsho huo. Nguvu inashuka. Pokea, pokea, jazwa, jawa na Roho Mtakatifu. Jawa papo ulipo, ulipoinua mikono, umefumba macho yako, upo uwepo wa Mungu, upo uwepo wa Mungu. Anga la kimbingu liko wazi, madhabahu ya mbinguni imeitika. Hiyo nguvu inashuka, hiyo nguvu inashuka, hiyo nguvu inashuka, ikutane na wewe. Kutanishwa na upako huo, kutanishwa na nguvu hiyo. Roho atembea hapo ulipo, Roho atembea hapo ulipo, Roho anatembea, Roho anatembea, Roho anatembea, Roho anatembea, Roho anatembea, Roho anatembea, anakamata kinywa, anakamata kinywa. Omba, omba, omba kwa ndimi, omba kwa lugha, omba vile Roho anakuongoza. Usijizuie, usijizuie. Utaona kuna maneno yanaanza kutamkwa, utasikia mdomo wako unatetemeka, uko nguvu inashuka, iko nguvu inashuka hapo hapo ulipo, hapo hapo ulipo, na kuconnect na nguvu, na kuconnect na nguvu ya Mungu, na kuconnect na Roho Mtakatifu, na kuconnect kwa jina la Yesu, na kuconnect kwa jina la Yesu, na kuconnect kwa jina la Yesu, na kuunganisha, na kuunganisha. Unganishwa na hiyo nguvu, unganishwa, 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 jazwa, jawa, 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 bubujika, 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 bubujika. Karama yako, karama yako, karama yako, karama yako. Naona kuna mtu na karama kubwa, naona kuna mtu na huduma kubwa. Rapasekataradia kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo nguvu ifanye kazi ndani yako, hiyo nguvu ifanye kazi ndani yako, Roho afanye kazi ndani yako, karama iamke sasa, nguvu iamke sasa, nguvu iamke sasa, nguvu iamke sasa. Amshwa na nguvu ya Mungu, amshwa na nguvu ya Mungu, na kuchochea, chochewa na nguvu, chochewa na nguvu, chochewa na nguvu, chochewa, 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 na chochea hiyo karama, na chochea mafuta. Pokea, pokea nguvu, pokea nguvu, Pokea Roho wa Mungu, pokea Roho wa Mungu ashuke ndani yako, akuneneshe, akuongoze kama siku ya Pentekoste. Uvumi wa moto ushuke, nguvu ishuke, upepo ushuke, ukamate ndimi, ukamate ndimi, ukamate maombi yako, ukamate kuomba kwako. Omba, endelea kuomba, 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 endelea kuomba. Naona kuna nguvu inashuka, naona nguvu inashuka kwenye mikono yako, kwenye kichwa chako, kwenye nywele zako, kwenye kinywa chako, kwenye mwili wako. Pokea, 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 jazwa, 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 usijizuie, usijizuie. Hiyo nguvu, hiyo nguvu, hiyo inashuka ndani yako, hiyo inashuka ndani yako. Unasikia msisimuko, unasikia badiliko. Hiyo nguvu, hiyo nguvu, hiyo nguvu. Jichochee, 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 jichochee. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Tayari nguvu inashuka, tayari badiliko linatokea. Naona uwepo wa Mungu, naona uwepo wa Mungu. Pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu. Utasikia Roho anakuongoza kuomba maombi fulani. Endelea kuomba sawa na Roho anavyokuongoza. Waongozwao na Roho hao ndio wana wa Mungu. Roho wa Mungu ameshuka sasa, yuko anakuongoza, yuko anakuongoza, yuko anakuongoza, yuko anakuongoza. Unasikia unaongea lugha ambayo hujui. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Shetani hana nafasi hapo. Roho wa Mungu amekamata anga, amekamata nyumba hiyo. Tayari maeneo yote nguvu inashuka, tayari maeneo yote nguvu inatembea, tayari nguvu inatembea, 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 nguvu inatembea. Kutana na hiyo nguvu, kutana na huo upako, kutana na huo moto, kutana na hiyo nguvu ya moto, nguvu ya Roho wa Mungu. Hiyo inashuka, hiyo inashuka, inashuka nyumbani mwako, inashuka popo ulipo. Pokea Roho wa Mungu, pokea Roho wa Mungu, pokea Roho wa Mungu, Roho ahadi, Roho ahadi, ahadi ya Bwana. Roho wa Mungu anashuka ndani yako. Pokea kwa jina la Yesu. Roho ishuke ndani yako, Roho ingie ndani yako. Amshwa, amka, amka, jazwa kwa jina la Yesu, jazwa kwa jina la Yesu. Na mimina hiyo nguvu na kujaza. Pokea, pokea, pokea kwa imani, pokea kwa imani, pokea kwa imani. Endelea kuomba, pokea, pokea, pokea katika jina kuu la Yesu Kristo. Endelea kuomba vile Roho wa Mungu anakuongoza na kuchochea. Usijizuie, usijizuie, usijizuie. Endelea kuomba Roho wa Mungu anavyokuongoza katika jina la Yesu Kristo. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa. Naamini Mungu anaendelea kukuhudumia. Naamini Roho Mtakatifu anaendelea kububujika ndani yako. Unatamani uwasiliane nami, kama bado hauna namba yangu ya WhatsApp, basi unaweza kuwasiliana nami kwa namba ya WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako. YouTube channel andika Maombi ni Dawa. TikTok andika Pastor Godwin Ndelwa. Mungu akubariki. Rudia tena maombi haya, endelea kuomba. Utaona kuna mambo makubwa Mungu anaendelea kutendea. Mungu akubariki. Uwe na wakati